Be before you people, wonderful people of God.
Ni heshima kubwa sana kuwa mbele yenu watu wazuri wa Mungu.
Yeah, God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
And as our CP said,
Kama kiongozi wa protokali alivyosema,
God knew you will be here today.
Mungu alijua utakuwepo hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Are you expectant?
Una matarajio leo?
Are you expectant?
Una matarajio?
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
I hope everything at your home is fine because we prayed for you. Hallelujah.
Ninatumaini kila kitu kiko sawa nyumbani kwa sababu tumekuombea.
We have been praying for you the whole week, every one of you,
Tumekuwa tukikuombea, tumekuwa tukiombea kila mmoja wenu kwa wiki nzima na familia zenu.
with your family. So just relax.
Kwa hiyo tulia tu,
Yeah, sit at the feet of Jesus.
kaa miguuni pa Yesu,
Everything is okay.
kila kitu kiko sawa,
Because God is on the throne.
kwa sababu Bwana yuko enzini.
Hallelujah. Yes, He's on the throne.
Ndiyo, yuko enzini.
If He's there, everything is finished.
Kama yeye akiwa pale enzini, kila kitu kiko sawa kabisa, kwa sababu pale Kalvari
Because at Calvary, Jesus said it is finished.
Yesu alisema imekwisha,
And it is indeed it is finished.
na hakika imekwisha, imekwisha,
It is finished. Indeed it is finished.
hakika imekwisha.
Hallelujah.
Kwa haleluya, amen.
Amen. Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you so much for this wonderful day
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo umetupatia Bwana.
that you have given us, O Lord. I thank you for the protection
Nakushukuru kwa ajili ya ulinzi ya watu wako Bwana.
of your people, Lord. Thank you, Father, for everyone who is here, Lord.
Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa Bwana,
And I thank you for all who are coming, Lord.
na nakushukuru pia kwa ajili ya wanaokuja,
And I pray this time, God,
na naomba kwamba wakati huu Mungu,
as we are going to share your word, Lord,
tunapokwenda kuwashirikisha neno lako,
I commit each and every one, Father,
ninamkabidhi kila mmoja katika mikono yako mitakatifu.
in your holy hand. I commit our thoughts,
Ninakabidhi mawazo yetu, akili zetu,
our mind, our frustration, everything.
yote ambayo yanatusumbua, kila kitu
We commit in your holy hand.
tunayakabidhi mikononi mwako.
And Holy Spirit, take charge.
Na Roho Mtakatifu, chukua hatamu,
Open our understanding that we will see the wonderful things that you prepared us today.
fungua ufahamu wetu ili tuweze kuona vitu vizuri ambayo umetuandalia leo.
Yes, we are ready.
Ndiyo, tuko tayari.
Use me, O Lord, and my interpreter as a vessel to speak to our hearts, to our situation, to everything.
Nitumie mimi Bwana pamoja na mkalimani wangu kama chombo kunena kwa mioyo yao, kwa hali zetu, kwa ajili ya kila kitu.
In the name of Jesus, we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Open with me.
Fungua pamoja nami
Deuteronomy 15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15.
Yes, Deuteronomy 15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15.
And we are going to read verse 4 to verse 11.
Tutaenda kusoma ule mstari wa 4 hadi wa 11.
Deuteronomy 15,
Kumbukumbu la Torati sura ya 15,
verse 4 to 15 to 11.
mstari ule wa 4 mpaka wa 11.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
however, there should be no poor among you, for in the land the Lord your God is giving you to possess as your inheritance, he will richly bless you, if only you full obey the Lord your God and careful to follow all this command I'm giving you today. For the oh,
lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki iwe urithi wako. Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya.
yeah, 6 now.
For the Lord your God will bless you as he promised, and will lend, okay, and you will lend to many nations, but will borrow from none. You rule over many nations, but none will rule over you.
Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
And if there is poor man among your brothers in any of the town of the land that the Lord your God is giving you, do not be hard-hearted or tight-fisted toward your poor brother.
Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo, ndani ya malango yako mmojawapo, katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini.
Rather, be open-handed and freely lend him whatever he needs. Yeah.
Lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajiayo.
Be careful not to harbor this wicked thought. The seventh year, the year of canceling debt, is near, so that you do not show ill will toward your need brother and give him nothing. He may then appeal to the Lord against you, and you will be found guilty of sin.
Jitunze, usiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema, umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako.
Give generously to him and do so without a grudging heart. Then because of this, the Lord your God will bless you in all your work and in everything you put your hand to.
Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
There will always be poor people in the land. Therefore, I command you to be open-handed toward your brothers and toward the people and the need in your land.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninapokuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Last week we started a series, Creating Wealth God's Way.
Wiki iliyopita tulianza mfululizo wa somo ambalo linasema kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
Creating Wealth God's Way.
Kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
And we started by seeing
Na tulianza kwa kuangalia utajiri ni nini na nini si utajiri, na tukajifunza kwamba
what is wealth and what is not. And we learned that creating wealth in God's way,
kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu
it is different to what we see in prosperity gospel.
ni tofauti na kile tunachokiona katika Injili ya mafanikio.
And we learned that it is very important you understand the difference between these two,
Na tumejifunza kwamba ni muhimu kufahamu tofauti ya hivi viwili
because it is heresy.
kwa sababu ni mafundisho potofu
Yeah, and it has made many people
na imefanya watu wengi kufikiri kwamba
to think that God is not interested
Mungu hajali
for his people to make wealth.
kwa watu wake kutengeneza utajiri.
While if you read in Deuteronomy 8:18,
Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18
you see it is God who give his people to create power to create wealth.
unaona ni Mungu ndiye anawapa watu wake nguvu ya kutengeneza utajiri.
Hallelujah. You can see I'm busy here.
Haleluya.
There is something that has happened.
Nadhani umeona kuna kitu kimetokea.
I thank God. Yeah. Oh, to God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Yeah, my presentation has lost, but I have it in another platform, so I have recovered it. To God be the glory.
Nilichokuwa nimekiandika, mawasilisho yangu yalikuwa yamepotea, lakini nimeyapata kwa njia nyingine.
Yeah, the devil is defeated.
Tukufu kwa Mungu. Shetani ameshindwa.
And today, because of that, make sure you understand what God is going to speak to you.
Na leo kwa sababu hiyo hakikisha unaelewa kile ambacho Mungu anakwenda kuzungumza na wewe.
You know, shetani ni muhuni. I'm telling you, the devil is wicked, schemer,
Shetani ni mhuni sana. Yes. Ni muovu, ni mjanja mjanja, lakini ameshindwa.
but he's defeated. Hallelujah.
Haleluya.
Okay. And we saw the many myths
Na tukaona imani potofu nyingi
that spoke about wealth, especially for us Christians.
ambazo zinazungumzia utajiri hasa kwetu sisi Wakristo.
Many says money is the source of evil.
Wengi wanasema kwamba pesa ni chanzo cha maovu,
Rich people will not go to heaven.
matajiri hawataingia mbinguni.
And God promised to take care of me. Why should I worry? I don't have to work.
Mungu aliahidi kunitunza, kwa nini nifanye kazi? Sina haja ya kujishughulisha.
And they are quoting scriptures.
Na wananukuu maandiko, na wengine wanasema nina pesa kidogo, siwezi kutoa.
And some they are saying, I have little money. I cannot give. And the others say, the richer they are getting richer, and the poor they are getting poorer.
Na wengine wanasema kwamba matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini wanazidi kuwa maskini.
But we saw these are lies of the enemy.
Lakini tukaona kwamba huu ni uongo kutoka kwa Shetani,
Because this is not the intention of God to his people.
kwa sababu hii siyo nia ya Mungu kwa watu wake.
If you go back to Deuteronomy 8:18,
Ukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, ni yeye Mungu ambaye anatupa nguvu ya kutengeneza utajiri.
it is Him, God, who give us power to create wealth. So it means God wants us to make money.
Kwa hiyo inamaanisha
God wants us to be wealth in God's way.
Mungu tuliona kuna vitu ambavyo mtu inabidi awe navyo au mahitaji kabla ya mtu kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
First,
Hitaji la kwanza, muweke Mungu kwanza, uwe na mtazamo sahihi,
put God first. Have the right mindset. Be patient because it takes time.
uwe mvumilivu kwa sababu inachukua muda, uwe na mwendelezo, endelea kufanya, uwe na nidhamu ya muda, uwe na mazingira sahihi, uwe na nia sahihi.
Be consistent. Keep doing it. Be disciplined. Have the right environment. Have the right motive. Why do you want to make money?
Kwa nini unataka kutengeneza pesa?
Because of your ego.
Kwa sababu ya kiburi chako
Because you want to, it is a revenge to your opponent.
au kwa sababu unataka kulipa kisasi kwa maadui zako?
Why, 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 why?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
The only reason for you to make money
Sababu pekee ya wewe kutengeneza pesa au kuwa tajiri
or to be wealth, it should be to glorify God.
inatakiwa iwe ni kumtukuza Mungu,
To glorify the name of God.
kulitukuza jina la Mungu na si vinginevyo.
And not otherwise. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, we are going to another part
Na leo tunaenda sehemu nyingine
of this series of Creating Wealth God's Way.
ya huu mwendelezo, mfululizo wa kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
We are going to learn about understanding poverty.
Tunaenda kujifunza, na kichwa cha leo itakuwa ni kuelewa umasikini.
Understanding poverty.
Kuelewa umasikini.
If you don't know
Kama haujui
the source of a thing,
asili ya kitu,
it will be very hard to deal with it.
itakuwa ni ngumu wewe kukishughulikia.
It is good that we should understand
Ni vizuri ili tuwe na ufahamu kwa nini umaskini,
why poverty, why and how to deal with it.
kwa nini na jinsi ya kuushughulikia.
Hallelujah.
Haleluya.
In the verses that we read,
Katika mistari ambayo tumeisoma,
in Deuteronomy 15, verse 4 to 11,
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 mpaka wa 11,
you can see God promised Israelites
unaona Mungu anawaahidi wana wa Israeli
that there shall be no poor among them.
ya kwamba hakutakuwa na maskini katikati yao.
So this was the will of God to Israelites.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa Israeli,
Because it was never intention of God
kwa sababu haikuwahi kuwa nia au mpango wa Mungu kwa watu wake
for his people to Be stricken by poverty and suffering associated with it.
Kupigwa na umasikini na mahangaiko au mateso yote yanayotokana na umasikini.
But can you look to your neighbor and tell him or her, but,
Lakini unaweza kumtazama jirani yako,
but this promise is conditional.
lakini hii ahadi ina masharti.
It's conditional.
Ina masharti.
This promise is conditional.
Hii ahadi ina masharti.
You don't want to be poor?
Hutaki kuwa maskini?
Okay. To qualify for this promise,
Sawa. Ili uweze kuwa na kigezo cha hii ahadi,
the answer is in verse 5.
jibu liko katika mstari ule wa 5.
Let's go to verse 5.
Twende kwenye mstari wa 5.
Deuteronomy 15:5.
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 5.
If only you full obey the Lord your God and are careful to follow all these commands I'm giving you today.
Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya.
Hello.
Halo?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
If you disobey God,
Kama ukiwa mkaidi kwa Mungu, usipomtii Mungu,
if you disobey His laws, His command,
usipotii sheria zake, amri zake,
there will be poverty in the land.
kutakuwa na umaskini katika nchi.
Sad.
Inasikitisha.
Hello, it is sad, right?
Halo, inasikitisha kwa kweli.
And you see this, it is still applicable in today's world.
Na unaona hili bado inaleta maana hata katika ulimwengu wa leo.
And that's why we can see many nations,
Na ndio maana tunaona mataifa mengi
they are stricken by poverty due to the disobedience of God's law.
wamepigwa na umasikini kwa sababu ya kutokutii sheria za Mungu.
We have forsaken God, worshiping idols,
Tumemwacha Mungu, tunaabudu miungu mingine, tunaabudu mali zetu,
worshiping our possessions, manipulating and oppressing poor and underprivileged.
kuwatendea vibaya na kuwatumia vibaya watu wa hali ya chini na maskini.
There is increased corruption in our societies.
Kuna rushwa imekithiri katika jamii zetu.
There is hate of immorality in our society.
Kuna uovu umepanda chati, umezidi, umekithiri.
Umezidi. Ehe, umekithiri, that's the right word. Hallelujah. Umekithiri. Hallelujah.
Haleluya.
Yes. As a result,
Kwa sababu hiyo basi
there is increase of political unrest.
kuna ongezeko la kutokuwa na utulivu wa kisiasa.
You can see this country is fighting this country.
Unaona nchi hii inapigana na nchi hii,
Oh, these people, they are kuandamana from here to there.
hawa wanafanya maandamano huku kwenda kule,
In this country, in that country, you hear.
nchi hii nchi ile.
Today is Gen Z, tomorrow is Gen Y.
Leo ni kizazi cha Gen Z, kesho ni kizazi cha Gen Y.
Hallelujah.
Haleluya.
There is drought,
Kuna ukame, kuna njaa, kuna milipuko mikubwa ya magonjwa
famine, pandemic. Many more and many more that are increasing poverty in our societies
na mengi zaidi ambayo yanachangia ongezeko la umaskini katika jamii zetu
because of our disobedience.
kwa sababu ya kutokutii kwetu.
I think you have seen this day.
Nadhani umeona siku hizi
There are kind of immoralities
kuna mmomonyoko wa maadili
that people, they take it, it's okay.
ambao watu wanauchukulia kawaida.
When I was growing as a young lady like some of you here,
Wakati ninakuwa kama binti, kama ambavyo baadhi yenu mko,
it was very unusual
ilikuwa sio kawaida
for ladies to take alcohol.
kwa wanawake kunywa pombe.
Any ancestor here?
Kuna watu wa kale walioko hapa,
Yes. Do you agree with this?
mnakubaliana na mimi?
For ladies, especially young ladies,
Wanawake hasa mabinti wadogo kunywa pombe ilikuwa sio kawaida.
to take alcohol? No, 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 no. But this day, it is dangerous.
Lakini siku hizi ni hatari.
Young ladies in universities, some in secondary schools,
Mabinti wadogo wakiwa vyuoni, wengine shule za sekondari, wanakunywa pombe.
they are taking alcohol. And it is so sad.
Na inasikitisha, matangazo mengi ya biashara hii Enzi zile
Many of the adverts, those days, you will not see any lady in the adverts. You agree, our sisters?
ulikuwa huwezi kuona wanawake kwenye matangazo ya pombe, lakini siku hizi umeangalia, umechunguza hilo jambo,
But this day, have you observed? There are big posters.
kuna matangazo makubwa sana,
Big, like that, more than that door.
makubwa zaidi ya ule mlango.
You see a beautiful lady there advertising alcohol.
Unamwona dada mzuri mrembo akitangaza pombe.
What does it mean?
Maana yake nini?
They are sending a message to the society
Wanatuma ujumbe kwa jamii ya kwamba ni kitu cha kawaida kwa wewe mwanamke kunywa pombe, unioni mimi hapa jinsi nilivyo, kwa hiyo ni sawa.
that it is okay for a lady to take alcohol. You don't see me here? So it's okay. So that's how immorality has increased in our society.
Na hivyo ndivyo mmomonyoko wa maadili umekithiri kwenye jamii zetu,
And that is making our society to be poor and poor.
na hiyo inafanya jamii yetu inazidi kuwa maskini.
You can see in verse 15, verse 11,
Unaona katika mstari ule wa 11 Mungu aliwaambia,
God told them, there will always be poor people in the land. Therefore, I command you to be open-handed toward your brothers and toward the poor and need in your land.
anasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele, ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako maskini wako katika nchi yako.
I know you'll be amazed.
Nadhani utakuwa umeshangazwa.
What does God mean here?
Sasa Mungu anamaanisha nini hapa?
In verse 4, is it not the God who said,
Mstari wa 4, si Mungu yeye ndiye aliyesema
however, there should be no poor among you, for in the land your God is giving you to possess as your inheritance, he will richly bless you?
kwamba hakutakuwa na maskini katika nchi ambayo Bwana anakupa kwa sababu atakubariki kwa namna kubwa?
If you observe these verses, verse 4 and verse 11 quickly,
Ukiangalia vizuri hii mstari wa 4 na wa 11 haraka haraka,
you think there is a contradiction.
unaweza kudhani inakinzana.
God, you say there should be no poor among us.
Mungu, Mungu umesema hakutakiwi kuwa na maskini katikati yetu.
And here in verse 11,
Na hapa mstari wa 11
you are saying there will always be poor people in the land.
unasema tena wewe mwenyewe Mungu kwamba daima maskini watakuwepo.
What does it mean?
Maana yake nini?
You know, God knows human.
Unajua Mungu anawajua wanadamu.
God knows us.
Mungu anatujua.
God knows you.
Mungu anakujua wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God knew because of their wicked hearts,
Mungu alijua kwa sababu ya mioyo yao miovu, kuna baadhi hawatakuwa watii.
some will be disobedient. Disobedience will be there.
Kukosa utii kutakuwepo.
And because of that,
Na kwa sababu hiyo
there will always be poor in the land.
maskini hawatakoma katika nchi.
Sad, eh?
Inasikitisha,
Okay. But that is it.
lakini ndio ilivyo.
You know, many people, they view poverty only in terms of lack of money or lack of income.
Unajua watu wengi wanautazama umaskini kama kukosa fedha au kukosa kipato,
But poverty is more than lack of money.
lakini umaskini ni zaidi ya kukosa pesa.
When we started our series last week,
Tulipoanza mfululizo wetu wiki iliyopita, tulijifunza kwamba
we learned that there's a United Nations,
Umoja wa Mataifa
they use something called multidimensional poverty index,
wana kipimo cha kuangalia umaskini katika nyanja mbalimbali,
and they measure poverty
na wanapima umaskini katika pande tatu.
along three dimensions: in health, education, and standard of living. I think he can display the picture there.
Nadhani anaweza kuonyesha wanapima katika swala la afya, elimu,
And there are 6 indicators, as we said last week.
na kuna viashiria sita kama tulivyoangalia wiki iliyopita.
Hallelujah.
Haleluya.
We have nutrition, child mortality,
Lishe, watoto
vifo vya watoto, years of schooling,
vifo vya watoto, miaka ambayo watu wanasoma shule, mahudhurio shuleni,
school attendance, and my picture is so faint. Cooking, fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing, all those.
makazi, nishati, usafi, maji ya kunywa, mali na umeme.
So what is poverty?
Kwa hiyo umaskini ni nini?
Poverty is defined as a state or condition where people live in community, where people and communities cannot meet a minimum standard of living.
Umaskini ni hali ambayo watu au jamii wanashindwa kufikia kiasi cha chini cha minimum, kiasi cha chini cha wanashindwa kufikia hicho hata kile kiasi cha chini cha uwezo wa kuishi
Yeah, minimum. They cannot, yeah. Because of lack of proper resources.
kwa sababu ya kukosekana kwa rasilimali zinazostahili.
It is acute lack of necessary resources,
Kimsingi ni kukosa rasilimali za msingi kama rasilimali za kiuchumi,
like financial resources, basic health that we saw in that picture,
afya ya msingi kama tumeona katika ile chati,
education,
elimu
and many more that we spoke about.
na viashiria vingine vingi ambavyo tumeshavizungumzia.
In September 2023, last year,
Mwaka jana 2023 mwezi wa 9,
World Bank reported that
Benki ya Dunia ilitoa ripoti kwamba
nearly 10% of the world population,
karibia asilimia 10 ya
world,
karibia asilimia 10 ya population imenitoka,
watu wa duniani,
idadi ya watu duniani, asante,
yes, they are living in extreme poverty.
wanaishi katika umaskini uliokithiri.
That time, last year,
Kipindi hicho mwaka jana
population of the world was 7.9 billion.
idadi ya watu dunia nzima ilikuwa bilioni 7.9.
So it means 790 million, they are living in extreme, 790 millions of people, they are living in extreme poverty in the world.
Kwa maana hiyo watu milioni 790 wanaishi katika umaskini uliokithiri.
Amen.
Amen.
And as we say last year,
Na kama tulivyosema mwaka jana,
UN reported that Tanzania multidimensional poverty index is 49.8.
Umoja wa Mataifa ulitoa ripoti kwamba umaskini kwa nchi ya Tanzania katika nyanja mbalimbali ni asilimia
49.8.
49.8.
So it means 49.8 of Tanzanians, they are living in extreme multi-poverty or poverty.
Kwa hiyo ina maana asilimia hizo za idadi ya Watanzania wanaishi katika umaskini.
What does it mean?
Maana yake nini?
As a child of light,
Na wewe mwana wa nuru
we are supposed to do something.
unatakiwa kufanya kitu.
This is a call.
Huu ni wito.
We have a part to play in this,
Tuna sehemu ya kufanya katika hili, kubadilisha jamii zetu.
to change our society. You have a part to play.
Unayo nafasi ya kufanya.
Look to your neighbor, you have a part to play.
Unayo nafasi ya kufanya.
You as you are, you have a part to play to change this situation.
Wewe kama hivyo ulivyo, una nafasi au una wajibu wa kufanya kitu ili kubadilisha hii hali.
When you go to other countries, the developed country,
Ukienda nchi ambazo zimeendelea,
you see a lot of changes there.
utaona mabadiliko mengi kule,
You see a lot of great wealth there.
utaona utajiri mwingi sana kule.
Who did that?
Nani alifanya hivyo?
It is people like me and you.
Ni watu kama mimi na wewe.
So we have to wake up.
Kwa hiyo lazima tuamke.
Awaken the giant in you.
Amsha hilo jitu kubwa lililojificha ndani yako.
Let us go out and do something to our society to end this extreme poverty in our society.
Twende huko nje na tufanye kitu kwa ajili ya jamii zetu, kumaliza huu umaskini uliokithiri katika jamii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. There are different types of poverty.
Kuna aina mbalimbali tofauti za umaskini.
There is knowledge poverty.
Kuna umaskini wa maarifa.
Yes, there is knowledge poverty.
Kuna umaskini wa maarifa ndiyo.
Isaiah 5:13.
Isaya sura ya 5 mstari wa 13.
It said, therefore my people have gone into captivity because they have no knowledge. Their honorable men are famished, and their multitude dry up with thirst. Isaiah 5:13.
Isaya sura ya 5 mstari wa 13.
Isaiah 5:13.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Because of lack of knowledge.
Kwa sababu ya kukosa maarifa.
Lack of knowledge can close many doors.
Kukosa Maarifa kunaweza kufunga milango mingi sana.
Lack of knowledge can close the door of jobs opportunity,
Kukosa maarifa kunaweza kufunga milango ya fursa za ajira,
resources, lack of resources,
kufunga milango, kukosa rasilimali na taaluma
and skills that will help someone to thrive.
ambayo anaweza kumsaidia mtu kufanikiwa.
Lack of knowledge creates lack of options.
Kukosa maarifa kunafanya mtu asiwe na chaguzi mbalimbali.
When knowledge is not available,
Maarifa yasipokuwepo,
people are trapped in the cycle of poverty.
watu wanajikuta wamekwama katika mzunguko wa umaskini.
What differentiates wealth and average people or poverty is the amount of information they have, amount of knowledge they have.
Kinachowatofautisha watu ambao ni matajiri na watu wa kawaida au maskini ni maarifa au taarifa walizonazo.
It means they know something that we don't know.
Ina maana wanajua kitu ambacho sisi hatukifahamu.
If you saw someone who is ahead of you,
Ukiona mtu ambaye yuko mbele yako, usimwonee wivu, usipigane nao.
don't envy them. Don't fight with them. They know something you don't know.
Wanafahamu kitu ambacho wewe hukijui.
They have a knowledge of something.
Wana maarifa kuhusiana na kitu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another type of poverty is financial poverty.
Umaskini wa aina nyingine ni umaskini wa kiuchumi.
Financial poverty.
Umaskini wa kiuchumi.
The word of God says in Psalm 34 verse 6.
Neno la Mungu linasema katika Zaburi sura ya 4 mstari wa
34 verse 6.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 6.
The poor man cried out, and the Lord heard him and saved him of all his troubles.
Maskini alilia na Mungu akamsikia na akamuokoa na tabu zake zote.
Yes, financial poverty means not having enough money to meet basic needs.
Umaskini wa kiuchumi maana yake ni kukosa pesa ya kutosha kuweza kukutana na mahitaji ya msingi.
And it comes with many troubles.
Na umaskini huu unakuja na changamoto nyingi sana.
And when that's where the word of God say, and the poor man, when he cried to God, Lord hear him and save him his many troubles that are associated with lack of financial poverty.
Na ndio maana neno linasema maskini anamlilia Bwana na anamuokoa na changamoto zake zote, kwa sababu ni umaskini unaoambatana na changamoto mbalimbali.
Another type of poverty is social poverty.
Aina nyingine ya umaskini ni umaskini wa kijamii.
You read Timothy 2, chapter 3, verse 4 through 4, verse 2 through 4,
Timotheo wa pili sura ya 2
verses 2, 3, 4 through 4.
mstari wa 2 hadi wa 4.
I will not read, I will paraphrase this.
Sitasoma, nitasema kwa maneno yangu.
People with social poverty,
Watu ambao wana umaskini wa kijamii wana kila kitu.
they have everything. Yeah, they have financial poverty sometimes.
Wakati mwingine wana umaskini wa kiuchumi,
They may have knowledge. They have knowledge, they have money,
wana maarifa, wana pesa,
but they lack relationship.
lakini wamekosa mahusiano au
They lack the right people around them.
wamekosa watu ambao ni sahihi wa kuwazunguka.
Why?
Kwa nini?
Timothy tells us,
Timotheo anatuambia kwa sababu ni wabinafsi.
because they are selfish. Hallelujah.
Haleluya.
They are selfish. They are lovers of themselves.
Ni wabinafsi, wanajipenda wao wenyewe.
So they don't allow people to come to go to their lives.
Kwa hiyo hawaruhusu watu waingie maishani mwao.
Have you seen this kind of people?
Umeshawahi kuona watu wa namna hii?
But we don't have them in Lampshine Church.
Lakini hawako hapa kabisa.
Hallelujah. We don't have them in Jesus' name.
Hallelujah. Hatunao hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, social poverty is a serious poverty. I'll speak about it later.
Umaskini wa aina hii ni umaskini mbaya sana, nitazungumzia vizuri baadaye.
Another poverty is mental poverty.
Umaskini mwingine ni umaskini wa kiakili,
Mindset.
wa umaskini wa kimtazamo.
Yes. Proverbs 23 verse 7 say, I'll paraphrase.
Mithali 23 mstari wa 7 nasema,
As a man thinketh in his heart, so is he.
kama mtu ajionavyo moyoni mwake ndivyo alivyo.
Mental poverty.
Umaskini wa kimtazamo,
If you think you cannot make it,
kama unadhani kwamba hautafanikiwa, Ni kweli hautafanikiwa.
you will not make it. If you think you are poor, you will be poor.
Ukijiona, ukidhani wewe ni maskini, basi kweli utakuwa maskini.
What you see is what you get.
Unachokiona ndicho unachokipata.
You see, it's very hard to succeed.
Unaona kwamba ni ngumu sana kufanikiwa,
It will be very hard because it is in your mind.
na kweli itakuwa ngumu kwa sababu iko kwenye akili yako.
And I'm telling you, if you deal with this blueprint here,
Na ninakwambia, ukiweza kushughulikia huu mtazamo hapa,
the deliverances begin from here.
ukombozi unaanzia hapa.
That's the first deliverance.
Huu ndio ukombozi wa kwanza, kuwa na mtazamo sahihi.
To have the right mind. I'll speak more about it later.
Nitazungumzia zaidi hapo baadaye,
But there is mental health, mental poverty.
lakini kuna umaskini wa kimtazamo.
Kabisa sana. Another poverty is health and wellness poverty.
Aina nyingine ya umaskini ni umaskini wa afya,
Lack of sound health.
kukosa afya njema
And a lack of not being able to control your emotion.
na kushindwa kuhimili au kuziongoza hisia zako.
This, when you have physical and emotional health,
Ukiwa na afya nzuri kimwili na kihisia,
it can away.
au ukikosa afya nzuri ya kimwili na kihisia, inaweza kufanya ukawa maskini kwa namna fulani.
It will be difficult for you to do some of the things that bring income to your life.
Itakuwa ngumu kwako kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinakuingizia kipato,
And emotional, you cannot cooperate with people because you are so emotional.
na kama ni mtu ambaye huwezi kuhimili hisia zako, utashindwa kushirikiana na watu kwa sababu ni mtu ambaye unaendeshwa na hisia.
So nobody will give you anything.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayekupa chochote.
No deal will come on your way.
Hakuna dili litakayokuja upande wako.
Nobody will dare to call you
Hakuna ambaye atajaribu hata kukupigia, kwa sababu atakutana na moto.
because they will meet fire. So people are like, leave her, leave him.
Kila mtu anabaki, jamani, tumwache, mwacheni.
So you remain with your poverty.
Kwa hiyo baki na umaskini wako.
You know God will not come from heaven.
Unajua Mungu hatashuka kutoka mbinguni.
Hey, my daughter,
Binti yangu,
this is UN job. Take it.
hii ni kazi, chukua.
No, God uses people.
Hapana, hapana. Mungu anatumia watu.
He used Sister Stidia.
Anamtumia dada Aristidia pale.
I seen, hello, Sister Upendo.
Halo dada Upendo.
I see an advert in UN website.
Nimeona kitu, nimeona tangazo kwenye tovuti ya Umoja wa Mataifa.
UN website. Sister Upendo, when I went through that advert,
Dada Upendo, nilipopitia ile tangazo,
all the qualification I can see,
mimi naona yani vigezo vyote unavyo, ni wewe.
it's you. Apply it quickly.
Hebu tuma maombi haraka.
Oh, I don't know. How can I apply?
Unajua sijui,
I've never applied the UN jobs. I heard they are complicated.
sijawahi,
You know, I have a lot of orders.
unajua nina oda nyingi,
I will not be able to apply. I heard they have a lot of questionnaires.
nasikia wana maswali mengi.
Call Brother Matthias.
Mpigie kaka Matias, yeye atakusaidia.
He will help you. But if you are
Lakini kama ni mtu ambaye unaendeshwa na hisia,
emotional, people, they are afraid to come close to you.
watu wanaogopa kukusogelea.
They saw the job that you qualify.
Mtu anaona kazi ambayo unastahili,
This is brother so and so.
huyu kaka fulani kabisa inamfaa.
God help him. Open her all his eyes to see, but me, no.
Mungu amsaidie kwa kweli, amfungulie macho aone, lakini mimi kwa kweli hapana.
May God help us.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie,
Amen.
Because these are the things that are happening
kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika nyumba ya Mungu.
in the house of God. It is so sad that the opportunity will pass you like this.
Inasikitisha sana kwamba fursa itakupita kwa namna hiyo
Because of emotion. Yeah.
kwa sababu ya hisia zako.
No.
Hapana,
Goma. Zigome. Hallelujah. Weka mgomo kwa hizo emotion. Ambie, you cannot hinder me. You, Kisirani.
usikubali zikuzuie.
Stay behind me. Tell Kisirani to remain behind you.
Amen.
Ziambie hasira zako zikae nyuma yako.
Tell Kisirani, I want this. Kisirani has his name.
Kisirani, temper. Don't temper.
Kisirani is not temper.
Oh, pride.
No, it is more than that. No, it's very difficult.
Matias, Thomas, kisirani.
Interpreters.
Yeah?
Eh?
Labda tuielezee kisirani.
In English.
No, kwa Kiswahili then tunaweza tukapata.
Someone who is not happy, all the time is sad. Eh?
Grumpy.
Mm.
Grumpy, yeah?
Grumpy. Okay. So you say it is grumpy.
Grumpy.
Okay.
Si sawa dada Linda, eh? Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Analalamika kuhusu kila kitu.
Mm-hmm.
Yeah.
This is right.com, right? Okay. The last poverty is spiritual poverty.
Aina ya mwisho ya umaskini ni umaskini wa kiroho.
If you have this poverty,
Ukiwa na umaskini huu,
it is better to have other five,
ni heri ukawa na aina hizo tano za umaskini,
but to be delivered from this spiritual poverty.
lakini ukombolewe kutoka kwenye umaskini huu wa kiroho.
The word of God in John 15 verse 5.
Neno la Mungu katika Yohana sura 15 mstari wa 5.
John 15 verse 5.
Yohana 15 mstari wa 5 linasema,
It says, I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Spiritual poverty. Hey.
Yohana 15:5.
Eh? John, Yohana.
Yohana 15 mstari wa 5.
You are there?
Amefika. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hello.
Halo.
Without God, we cannot do anything.
Bila Mungu hatuwezi kufanya chochote.
So abide in God.
Kwa hiyo kaa na Mungu.
If you are far from God,
Kama uko mbali na Mungu,
poverty is in your door.
umaskini uko mlangoni mwako.
Poverty is in your door.
Umaskini uko mlangoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
What are the major causes of poverty?
Ni vitu gani vinasababisha umaskini?
The major causes of poverty.
Visababishi vikuu vya umaskini.
First, ignorance.
Ya kwanza, kukosa ufahamu.
Ujinga.
Ujinga. Okay, tuite kama
You are afraid to eat it. Call it as it is.
a spade a spade.
You can hey.
Ujinga.
Because that one, people, they will understand very clearly.
Ili watu waelewe vizuri. Amen.
Ignorance.
Ujinga.
Do you remember prodigal son?
Unamkumbuka mwana mpotevu?
His story is in Luke 15, verse 11 to 31. We will not read.
Habari yake iko Luka sura 15 pale
Verse 11 to 31.
mstari wa 11 mpaka 31.
Prodigal son.
Mwana mpotevu
He was ignorant.
alikuwa ni mjinga.
He was first ignorant of who he was,
Kwanza alikuwa ni mjinga kwa kutokujua yeye ni nani, kwa sababu
because he was the son of a wealth man.
alikuwa ni mwana wa bwana tajiri.
Because of his ignorance, he thought grass is greener in the other side.
Kwa sababu ya ujinga wake alidhani, akajua mambo yatakuwa mazuri upande ule mwingine.
So he asked his father, give me my inheritance, father.
Kwa hiyo akamuomba baba yake, nipe urithi wangu baba.
I think alikuwa amevaa ile katakei, si ndio? Yaani inabidi umpicture. Alikuwa Gen Z yule. He was Gen Z. Because he was around 17.
Atakuwa alikuwa Gen Z. Okay.
Piga pala ile katakei.
He was studying.
Sure. Give me my inheritance.
Baba, naomba unipe urithi wangu.
I'm going.
Naondoka.
I'm tired to be here. Mommy is calling me every time. Oh, fagia nje, sijui nini.
Nimechoka hapa, kila saa mama ananiita fagia, kazi kazi za hapa na pale.
Ah, me, I believe in father.
Mimi naondoka baba.
His father was so generous.
Baba yake alikuwa ni mkarimu sana, akampa
He gave him. Okay. He distributed the inheritance.
na akagawanya ule utajiri akampatia.
Then he left.
Kisha kijana akaondoka.
And there, as we can read, I will not speak much about it, but he came from a wealth family, a good family, and he went far away.
Sitazungumza sana. Alitoka katika familia ya kitajiri, familia nzuri, na akaenda mbali, na huko
And there, poverty.
akakutana na umaskini.
He started eating pig's food.
Akaanza kula chakula cha nguruwe.
Eh? So it means there are people who are eating pigs' foods because of ignorance.
Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wanakula chakula cha nguruwe kwa sababu ya ujinga.
Hello, hello.
ambao wamekwama mahali kwa sababu ya ujinga.
because of ignorance. Hello, hebu jifanye hivi. Hey, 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 hey. Amka, amka, amka.
Niamshe, amka.
Tunatoka hapo.
We are getting out of there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, enough is enough.
Imetosha.
Hey, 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 hey. Inabidi uanzishe historia yako wewe mwenyewe.
You have to start your own history.
Yes. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
He didn't know who he was.
Hakujua yeye ni nani.
He came from a rich family.
Alitokea katika familia ya kitajiri.
This is what is happening to us, children of God.
Na hichi ndicho kinachotokea kwetu sisi watoto wa Mungu.
We have a very big God, but we are suffering like unbelievers.
Tuna Mungu mkubwa sana, lakini tunateseka kama wasioamini.
Today should be the end of it.
Leo
You ignorance,
wewe ujinga unabidi naomba unifuatishe.
you have to follow me. You ignorance,
Wewe ujinga, wewe ujinga, ninakuamuru niache
you ignorance, I command you to leave me right now. Sasa hivi. Leo hii ni mwisho.
mwisho kwa jina la Yesu.
Mwisho. Kwa jina la Yesu. Roho inayonishikilia
Roho inayonishikilia
nisijue faida by rights, nisijue haki zangu ambazo Mungu amenipa.
nisijue haki zangu, nisijue haki zangu ambazo Mungu amenipa.
Ninakuamuru leo kwa jina la Yesu, uniachilie.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, uniachilie.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. So he was ignorant of who he was.
haleluya. Kwa hiyo alikuwa ni mjinga, hajijui yeye ni nani.
He was also ignorant of what he had.
Alikuwa pia ni mjinga kwa kutokujua alicho nacho, kwa sababu hakuwa na maono, hana kusudi, kwa sababu hana maono.
Because he has no vision. He has no purpose. Because he has vision. Because if you have vision, he should have been staying in his father's house
Kwa sababu ukiwa na maono, angetakiwa kubaki nyumbani kwa baba yake
and enjoy the wealth of his father.
na akafurahia utajiri wa baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God says, where there is no vision, people perish.
Neno la Mungu linasema pasipo maono watu huacha kujizuia.
Make sure you know what you have.
Hakikisha unajua kile ulicho nacho.
You are not empty.
Wewe hauko mtupu.
There is something in you.
Kuna kitu ndani yako.
Understand it.
Kielewe, kifahamu.
Understand it. Ask God to unlock, to unleash, to open your eyes to see.
Muombe Mungu akufungue macho yako uweze kuona kile ambacho umeitwa kufanya.
What are you called to do? Hallelujah.
Haleluya.
Another ignorant.
Ujinga mwingine,
He was ignorant of the test that awaits him. He was ignorant of the test that awaits him.
hakuwa anafahamu ni majaribu gani yanamsubiri.
He didn't know that being far from the parents,
Hakujua kwamba ukiwa mbali na wazazi
there is bad company waiting for you.
kuna marafiki wabaya wanakusubiri.
They'll take you from one club to the other.
Watakupeleka sehemu za starehe hapa kwenda kwingine, na una hela.
And you have money. Hey, have you heard? There's new club that has opened.
Umesikia? Kuna sehemu mpya imefunguliwa, twende.
Let's go. Have you heard?
Umesikia?
There is this.
Kuna hili na hili.
Until they finish their money, his money,
Mpaka amalize hela yake.
we don't hear that he was working, he was feeding the pigs with his friends.
Hatukusikia habari za yeye kula chakula cha nguruwe.
They left him there alone.
Walimwacha pale peke yake.
Hello.
Halo, lazima ujue, lazima ujue
You have to know. You have to know. There is test that awaits.
kuna majaribu yanayokusubiri.
Amen.
Amen.
There are many tests. I'll mention a few.
Nitataja baadhi
When you are the consequences of being free from parents, guardians, family, or spiritual family,
hasara za kuwa mbali na wazazi, walezi au waangalizi wa kiroho.
you meet destiny killers.
Utakutana na watu wanaomaliza hatima yako.
They will tell you, my friend, you want to make it?
Watakwambia, ndugu yangu, unataka kufanikiwa?
You want to succeed?
Unataka kufanikiwa?
You know, there are people, they are praying.
Unajua kuna watu wanaomba, ukienda watakuombea, lakini watakupa kitu ambacho unaweza kutumia na unaanza biashara.
If you go there, they pray for you, but they'll give you something that you can use. And when you start business, boom, Dar es Salaam will know your name.
Ghafla Dar es Salaam inajua jina lako.
Ah, there people. And you, oh, they are using the Bible. Okay.
Wanatumia Biblia na wewe unaenda kijingajinga.
Where?
Watch out.
Kuwa makini.
There are people who are born again.
Kuna watu wameokoka na wamepelekwa kwa waganga
They have been taken to witch doctors because they didn't know the test that awaits.
kwa sababu hawakujua majaribu yanayowasubiri.
Believers, there are big three tests that await us.
Waamini, sisi kama waamini kuna majaribu makuu matatu yanayotusubiri: utukufu, wanawake, zinaa,
Glory, girls, na wanaume, zinaa, Glory, status, pride, what, what. Girls, zinaa, gold, pesa,
zinaa, pesa.
mali, mali. Hello.
Halo.
The last ignorance that he has financial ignorance.
Na ujinga wa mwisho aliokuwa nao ni kukosa maarifa kuhusiana na pesa,
Financial illiteracy.
kutokuwa na elimu ya fedha.
I don't have time, but I remember those days when I was working in bank,
Sina muda, lakini nakumbuka kipindi kile wakati nafanya kazi benki,
how financial illiteracy made us to suffer.
jinsi ambavyo kukosa maarifa ya kifedha kulitufanya tuteseke.
Remember a bank, a banker.
Kumbuka benki, mimi ni mfanyakazi wa benki,
You know when you work in bank, especially international,
na unajua ukifanya kazi benki hasa zile za kimataifa
you will not get little salary.
hauwezi kupata mshahara mdogo.
Let the truth be told, jamani.
Ukweli tu usemwe jamani, ni tofauti.
It is different because I was working in government institute, then I moved to bank. It was like triple, so triple, mara nyingi sana of my salary.
Kwa sababu nilifanya kazi katika taasisi za kiserikali na nilipohamia kule, kwa kweli ilikuwa mara nyingi ya mshahara wangu wa awali.
Nyingi. Hallelujah.
Haleluya.
So, due to financial illiteracy,
Kwa hiyo kutokana na kukosa maarifa ya kifedha tukajikuta sisi wafanyakazi wa benki tunakopa kutoka kwa
we find ourselves, we bankers, borrowing from a security guard.
mlinzi wa pale getini.
A security guard.
Tunakopa sisi wa ofisini tunakopa kwa mlinzi wa pale nje.
He was called Ibra, that kijana.
Huyo kijana alikuwa anaitwa Ibra.
I wish I could see him. I've never seen him for so many years. I will find him.
Natamani ningemuona, sijamuona siku nyingi sana.
I think he'll be very rich now because he was very clever.
Na nadhani sasa atakuwa tajiri kwa sababu alikuwa ni mjanja sana.
You know what he did?
Unajua alifanya nini?
When you go and borrow to him, you give him your ATM.
Ukienda kukopa kwake, unampa kadi yako ya ATM.
But for me, I was graced.
Lakini mimi nilikuwa na neema
Because he trusted me so much.
kwa sababu aliniamini sana.
I think I was a faithful borrower.
Nadhani nilikuwa ni mkopaji mwaminifu, narudisha kwa muda, sikuwa na matatizo na yeye.
I returned on time. I didn't make any problem to him. So he told me, it is only you that I don't have your ATM card, Dada Ruth.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia, mimi ni wewe tu dada Ruth ndo sina ATM kadi yako.
Imagine, those days, when you compare our salary and his salary as a security guard,
Hebu pata picha. Enzi hizo ukilinganisha mshahara wetu sisi na mshahara wake yeye kama mlinzi
it was more than 15 times.
ni zaidi ya mara 15.
Sini, yani bonge la shemu hilo.
Ni aibu kubwa sana.
So sad.
Inasikitisha.
Ignorance. That is what ignorance can do to you.
Ujinga ndio unaweza kukufanyia mambo kama hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
The second cause of poverty.
Kiashiria sababu nyingine ya umaskini.
Pride.
Kiburi.
Pride.
Kiburi.
The word of God in Proverbs 13 verse 18.
Neno la Mungu katika Mithali sura ya 13 mstari wa 18.
Proverbs 13:18.
Mithali 13:18.
It says, poverty and shame will come to him who disdain correction.
Neno la Mungu linasema umaskini na fedheha zitamkuta yeye akataaye kurudiwa.
I read A only. Poverty and shame will come to who?
Umaskini na aibu vitakuja kwa nani?
Who disdain correction.
Ambaye anakataa kurudiwa, ambaye ana kiburi,
Who is proud. Who thinks he has reached.
ambaye anajiona amefika,
Who thinks he is successful.
ambaye anajiona amefanikiwa, ambaye anajiona ameelimika sana.
Who thinks he's educated. You know, if you think you are educated, you are successful.
Unajua, ukijiona kwamba wewe umeelimika na umefanikiwa, kama hauna kazi.
If you don't have a job, we were there some few days ago, some few years ago,
Tulikuwa huko miaka kadhaa iliyopita
when we went through a financial challenge
tulipopitia changamoto za kiuchumi na tukafunga biashara zetu zote,
and they closed all our businesses, and we were known in the society.
na tunajulikana kwenye jamii.
People Making big money.
Watu wakubwa tunatengeneza pesa nyingi.
The bad thing about that business is the money was known outside.
Changamoto ya hiyo biashara ni kwamba pesa inajulikana huko nje
That these people, they are making this amount.
kwamba watu wanatengeneza pesa kiasi hiki.
So now the business is closed down.
Sasa biashara imefungwa, tuko pale nyumbani, hatuna tunachokifanya.
We are there back home. We are doing nothing. So when people say, go and work there.
Kwa hiyo watu wanapokuambia nenda kafanya kazi pale, wanasema hapana.
Pride.
Kiburi.
Pride did not leave us.
Kiburi hakikutuacha.
How can you go and take this small, small job?
Naendaje kufanya kazi hizi ndogo ndogo wakati sisi tuna kampuni yetu wenyewe,
Where we have our own company. Eh? We have our supermarket.
tuna supermarket yetu,
We have our what we had. We had.
tulikuwa na.
Hallelujah.
Haleluya.
So the pride was making us to stay at home.
Kwa hiyo kiburi kikatufanya tukae nyumbani na tukateseka.
And we suffered. So there are some of you.
Kwa hiyo kuna wengine wenu, pole jamani, samahani, sinyoshee watu vidole, unateseka
Sorry, I'm not pointing finger. You are suffering. Because somebody has come and told you,
kwa sababu wakati mtu amekuja hapa amekwambia, ndugu yangu, dadangu, nenda kwa Dalinda,
my sister, go to Sister Linda. He has opened a shop in Kigamboni.
amefungua duka pale Kigamboni.
At least if you get 200 by starting, I think it will be okay while you are still waiting for your dream job.
Wakati unaanza, yani sio mbaya ukianza kwa mshahara 200,000 wakati unasubiri kazi yako ya ndoto yako.
Me, graduate
Mimi nimemaliza degree, mimi niuze dukani?
to sell a shop. Ha.
Haiwezekani.
Pride.
Kiburi, kiburi, kishughulikie.
Pride. Deal with it, eh? Hallelujah.
Haleluya.
Third reason.
Sababu ya tatu,
Laziness.
uvivu.
Laziness.
Uvivu.
Laziness.
Uvivu.
Laziness.
Uvivu.
I'm speaking to you here.
Nazungumza na vijana hapa.
It breaks my heart to see how youth are of this generation.
Inavunja sana moyo wangu kuona vijana wa kizazi hiki ni wavivu sana.
They are so lazy. It is so sad.
Inasikitisha.
People, they are sleeping so many hours.
Watu wanalala masaa mengi sana.
They are sleeping 10 hours. Yes.
Wanalala masaa 10.
Why the owner of companies,
Wakati wamiliki wa makampuni
they are deprived of their sleep.
wanapunguza usingizi wao.
You
Wewe
don't have even a what? Eh? A bicycle, eh? A bicycle is advanced level. How much is a bicycle? Bicycle is how much?
It depends. It depends on size.
150. 150. So I think it is in Mkokoteni, right? As you say. And you are sleeping many hours.
mkokoteni na unalala masaa 10.
No, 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 no.
Hapana.
This should not be, there should not be this kind of laziness people in our church.
Hakutakiwi kuwa na watu wa uvivu wa namna hii hapa kanisani.
We don't want them.
Hatuwataki.
Let us deal with it.
Tushughulikie.
Because laziness, Proverbs 24, verse 34, 33 to 34.
Kwa sababu uvivu, Mithali 24 mstari wa 33 mpaka 34.
Proverbs 24, 34 through 34.
Mithali 24 mstari wa 33 mpaka 34.
A little sleep, a little slumber, a little folding of in to rest, and poverty will come on you like a thief, and scarcity like an armed man.
33.
And 34.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
What does it mean?
Maana yake nini?
If you sleep too much, you will be poor.
Ukilala sana utakuwa maskini.
Tell your neighbor, if you sleep too much, you will be poor.
Mwambie jirani yako, ukilala sana utakuwa maskini.
So, look at the amount of poverty that is in your life.
Kwa hiyo angalia kiasi cha umaskini kilichopo kwenye maisha yako
It is equal or direct proportion.
inalingana na
Amount of sleep.
kiasi cha usingizi.
I'm telling you, we should wake up from our slumber
Nakwambia inabidi tuamke kutoka kwenye usingizi wetu
and go out.
na kutoka huko nje.
Fourth.
Cha nne, sababu ya nne,
Okay.
In the same laziness,
Bado turudi kwenye uvivu.
there are people are so slow.
Kuna watu ni wazito sana.
Slow.
Wazito.
Like God have mercy. Oh.
Mungu atuhurumie.
Tanzanian, we need grace.
Watanzania tunahitaji neema.
They say the sloth, this sloth, sleep between 15 to 20 hours.
Analala kati ya masaa 15 hadi 20.
That's why they are Priscilla. Let's be fast. Sawa?
Tuwe sharp sharp.
Let's be fast. We want, when people see you, they say, are you coming from Lampshine Church?
Watu wakikuona waone waseme umetokea kanisani Lampshire.
Because you're yani kama umepigwa starter yani. Yes, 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 yes. Sharp, sharp. I'm telling you, if people, they sit in the meeting and they are discussing, hey, we are looking for a lady who will help us during SADC to receive visitors.
Amen. Yaani watu wakikaa kwenye kikao,
If me, your pastor, I am privileged to be in that meeting, whom will I choose? Don't mention them. And whom I will not, don't mention.
nikiwa kwenye kikao cha namna hiyo, mimi mchungaji wako nitamchagua nani?
I said, Pastor, I know you have a lot of youth in your church. Please bring us five people.
Mchungaji, si unajua una watu wazuri kanisani kwako, tuletee watano.
Please give me the 5 names. Oh,
Naombeni hayo majina matano
ooh, ooh, ooh. That will not go there.
ambao hawataenda.
Sorry, I didn't know. I forgot the notebook at home.
Samahani, sikujua. Nimesahau notebook nyumbani.
Jesus. Jesus.
Yes.
Even if it is the maid servant work,
Hata kama ni kazi ya usaidizi wa kazi ya nyumbani, lazima uwe chap chap.
you have to be sharp, sharp. Sharp, sharp. I always told people, I cannot, there are certain people that I cannot stay with them at my house.
Nasemaga kwamba kuna aina fulani ya watu siwezi kukaa nao nyumbani kwangu, kwa sababu nataka watu ambao wako chap chap, kwa sababu niko kasi sana na nina vitu vingi.
Because I want people who are sharp, sharp. Because I am very fast. And I have a lot of things. So if I ask someone, me, my maid,
Mimi msaidizi wangu wa kazi,
I direct her a lot of things. So, cooking pilau, we do this. 1, 2, 3. Please explain. 1, 2, 3. I expect someone who is sharp and is a woman, it is very easy. So start.
maelekezo ya ninampa mara nyingi kwenye simu na natarajia aweze kuelezea, aelewe.
And that is what she's doing.
Na hicho ndicho anachofanya.
She's sharp, sharp.
Yuko sharp sharp.
Very sharp. The first day about pilau, yani pilau, the only food that I direct her through the phone. And when I came, I found, wow, she delivered beyond expectation.
Mara ya kwanza
But the other one, you told me to put milk. Jehovah.
mwingine maziwa kwenye pilau jamani.
Milk in the pilau. Eh? Fourth,
Sababu ya nne,
lack of creativity.
kukosa ubunifu.
Lack of creativity and lack of competence. It is 1 point.
Kukosa ubunifu na uwezo.
We learn about unleashing creativity and innovation in you.
Tulijifunza kuhusiana na kuachilia ubunifu na uvumbuzi ndani yako.
Please go through our YouTube channel, you'll find that sermon there.
Tafadhali nenda kwenye channel yetu ya YouTube na utakuta hayo mahubiri kule.
The World Economic Forum
Jukwaa la uchumi wa dunia
reported that creativity and innovation are the top skills that employer will be looking for from the coming year.
liliripoti kwamba ubunifu na uvumbuzi ndio taaluma ambazo ndio ujuzi ambao waajiri watakuwa wanaangalia kuanzia mwakani.
So if you're not creative and innovative,
Kwa hiyo kama hauna ubunifu na uvumbuzi utaachwa nyuma.
you'll be left behind. Utaachwa hapo. Nobody will employ you.
Hakuna atakaye kuajiri na hakuna atakayekupa madili.
Nobody will give you deals. We should be creative and innovative.
Tunatakiwa kuwa wabunifu na wavumbuzi.
Sharp, sharp.
Haraka haraka.
Competent.
Uwezo.
Make sure you are competent.
Hakikisha una uwezo mzuri.
Like Daniel, he was competent, excellent.
Kama Danieli alikuwa na umahiri na uwezo.
Proverbs 22nd, verse 29.
Mithali sura ya 22 mstari wa 29.
It says, Proverbs 22:29, it says, do you see someone skilled in their work? They will serve before king. They will not serve before official of low rank.
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Employers these days,
Waajiri siku hizi
we hire talents.
wanaajiri vipaji.
We don't hire people who they don't know where they are going.
Hatuajiri watu ambao hawajui wanaelekea wapi.
When we go through even sorting CV,
Hata katika kuchambua zile CV,
the way you have presented your CV
jinsi ambavyo umeiandika au umeiandaa hiyo CV yako
can disqualify you, you will not even be selected for the interview.
inaweza kufanya usichaguliwe hata kwa ajili ya kuja kwenye usaili.
So make sure you are creative, innovative, and competent.
Hakikisha una ubunifu, una uvumbuzi na una uwezo mzuri.
For those who are in business,
Na wale ambao kwenye biashara, unapika maandazi,
you are cooking mandazi, chapati, or whatever. It is your thing. It is not mine. I have mine.
kitu chako, mimi sio kitu changu.
Do it with creativity, innovation, and excellence.
Ifanye kwa namna ya kwa uvumbuzi, kwa ubunifu na umahiri.
With that, you sit before kings.
Kwa sababu ya vitu hivyo vitatu utasimama mbele ya wafalme.
You will not sit before mere men.
Hautakaa na mbele za watu wasio na cheo,
Those who do not have names.
wale wasio na majina,
Because of your excellence spirit.
kwa sababu ya roho yako ya umahiri.
People, they will call you.
Watu watakuita, watu watakutafuta.
People, they will look for you. Because of innovation, competence, and
Ubunifu,
creativity.
kwa sababu ya vitu hivyo vitatu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus. Fifth reason, involvement in a get-rich-quick schemes.
Sababu ya tano, kujihusisha na njia za kupata utajiri wa haraka.
In a get-rich-quick schemes.
Njia za kupata utajiri kwa haraka.
Proverbs 13 verse 11 says,
Mithali sura ya 13 mstari wa 11 inasema,
wealth from get-rich-quick scheme quickly disappear. Wealth from hard work grow over time. I'm reading from New Living Translation.
anasoma kutoka kwenye tafsiri ya New Living inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Who have tried
Nani amejaribu
the get quick rich scheme?
hizi njia za kupata utajiri wa chapchap?
Let's be honest, we are in church. Oh.
Tuwe wa kweli jamani, tuko kanisani, tumejaribu na tumepoteza fedha nyingi.
We have tried and we have lost a lot of money. Oh, the last one. I don't even want to talk about it.
Ya mwisho kwa kweli sitaki hata kuizungumzia.
Jehovah. Wow. Somebody came and told us, I'm making a lot of money.
Mtu alikuja akatuambia
And we saw, he opened the account. We saw everything.
na alituonyesha akaunti na ushahidi, tukaona hela anatengeneza.
And God made sure we lost everything because before joining,
Na Mungu alihakikisha tumepoteza kila kitu, kwa sababu kabla hatujajiunga,
because God had already told us about these schemes. So we know
na ni kwa sababu Mungu alishatufundisha kuhusiana na hizi njia, kwa hiyo tulikuwa tunafahamu
these schemes, they are bad.
hizi njia ni mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you join them, you lose everything.
Ukiungana nao utapoteza kila kitu.
This day we have seen how gambling and betting they are.
Sasa hivi tunaona jinsi ambavyo kamari imepamba moto.
Many youth now, they are not working.
Vijana wengi hawafanyi kazi, wanacheza kamari.
They are doing betting. Jesus. So that their job, when they go out from their house,
Kwa hiyo wakitoka nyumbani ile asubuhi
they wear very well that they are going to the office,
wanavaa vizuri kana kwamba anaenda ofisini,
while they are going to a certain betting center,
badala yake anaenda sehemu ya kucheza kamari.
doing betting. The Bible says what?
Biblia inasema nini?
Your wealth gets from rich, get rich quick scheme, quickly what? Disappear.
Utajiri wa haraka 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 pia.
Have you heard of Ponzi scheme?
Mmezisikia hizi Ponzi njia za Ponzi scheme hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu. Ponzi scheme, njia za kuingizana. Biashara za kuingizana. Pyramids.
Biashara za kuingizana.
Yeah, it is investment fraud.
Ni uwekezaji ambao ni wa kitapeli, yes.
Wakitapeli. That pay existing investors
Ambao unawalipa ambao wawekezaji waliopo
with fund collected with new investors. With fund collected from new investors.
kutokana na pesa ambazo zimekusanywa kwa watu ambao wawekezaji wapya sasa.
Can I have 3 people here or 4?
Nahitaji watu wanne hapa haraka.
Stay here. There. Aristidia. Stand here. You guys stand. So, this one
Kwa hiyo huyo
is the investor.
ndio mwekezaji.
So he recruits Aristidia.
Kwa hiyo anaweza kumuingiza Aristidia kwenye hiyo mchakato, hiyo biashara.
Business. Aristidia invests 100,000
Aristidia anawekeza hapo 100,000 au 50,000.
or 50,000. So this one, he earn money from Aristidia.
Kwa hiyo huyo anapata pesa kupitia Aristidia.
And then, because he has money, and this Aristidia, there are many Aristidias here.
Na baadaye, na hapa kuna akina Aristidia wengi
Many, more than 10, more than 100, there are many.
zaidi ya 10, zaidi ya 100 wamejiunga kupitia yeye.
They have joined direct to him. So you see, he's making a lot of money.
Kwa hiyo mtamwona anatengeneza hela nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when he will show you his check, you see, I'm paid 100 million.
Na atakuonyesha cheki zake. Unaona? Ninalipa milioni 100.
And then, hey, you go and in verse 4.
Kwa sababu neno la Mungu linasema hakutakuwa na maskini.
But disobedience,
Lakini ukaidi
people, poor people, they found there are a lot of poor people there.
ikapelekea kuwa na maskini katika nchi yao.
We have seen disobedience. I spoke about immorality.
Nilizungumza kuhusiana na mmomonyoko wa maadili.
Many people, because of drunkenness,
Watu wengi kwa sababu ya ulevi
they are chased out of jobs.
wanafukuzwa makazini.
So they end up being poor.
Kwa hivyo wanaishia kuwa maskini.
Because of sexual immorality,
Kwa sababu ya zinaa,
some of the family, they have disintegrated.
baadhi ya familia zimevunjika
And caused children to be street children.
na inapelekea kupata watoto wa mtaani.
Disobedience, it can cause poverty.
Ukaidi inaweza kupelekea umaskini.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
That was the last cause.
Hiyo ilikuwa ni kisababishi cha mwisho.
Now, how are we going to break now? I am closing. Hallelujah.
Ninahitimisha. Sasa tunavunjaje umaskini?
Yes, how are we going to break free from poverty?
Ni tunajitoaje sasa kwenye huu umaskini?
How are we going to break free from this poverty?
Tunajitoaje kwenye huu umaskini?
First, be intentional.
Kwanza, kuwa na nia thabiti.
Be intentional to break the poverty cycle in your family.
Dhamiria kuvunja huo mzunguko wa umaskini kwenye familia yako.
Be determined and focused
Uamue na uwe na mkazo kubadilisha hiyo hali.
to change the situation. Be sick and tired.
Ichoke hiyo hali.
I've told you before, we lived in Magorofa of Tandika.
Nimewaambia awali,
Who knows those Magorofa? You know them? Only one person. Hey, you came from Masaki, eh?
magorofani Temeke. Temeke Tandika.
It is not Temeke. Temeke is advanced. Those days. But these days, those Magorofa, they are good. Though in our days, my sister, oh, we live there.
Tuliishi kwenye haya magorofa.
I saw my mom complaining.
Nilimwona mama yangu akilalamika,
This house, we should move here.
hii nyumba tuhame hapa.
And we had a house, but my father, he was a Soviet.
Na tulikuwa tuna nyumba, lakini baba yangu
That is the name that we used to call him.
jamaa Soviet,
Yeah.
Soviet.
Jamaa, yes. He didn't say,
Alisema,
wear a shirt according to size.
Sorry.
Vaa shati linalolingana na wewe.
Aha.
Yani don't aim too high.
Usinene makuu sana.
Usinie makuu. I was sick
Nilichoka ile hali.
and tired of that situation.
Nilichoka hiyo hali.
And I said, I will not live in my life in the house like this.
Na nikasema sitaishi katika maisha yangu, katika nyumba kama hii.
I declare, I decree, this is not my portion.
Nimetangaza hii sio sehemu yangu.
And when we started our life, we were waiting around to see the houses.
Na tulipoanza maisha yetu tulikuwa tunaenda tunaangalia nyumba.
The many houses that we found which were closed,
Nyumba nyingi ambazo tulizipata ambazo zilikuwa karibu zilikuwa gharama sana.
they were very expensive. So we decided to go
Kwa hiyo tukaamua kwenda
to Segerea.
huko Segerea,
But it was a classic house.
lakini ilikuwa ni nyumba nzuri,
Living comfortable so we can think well.
kuishi vizuri, ili hata kufikiria unaweza kufikiri vizuri.
You know, if you are living somewhere which is very complicated, even to think it is challenge.
Unajua ukikaa sehemu ambayo haifai hata kufikiri ni shida.
I'm telling you the truth, even to think, because during your quiet time, that's when Baba Fulani is getting out with his vitumbua.
Ninakwambia kweli. Kwa sababu muda wako wa kukaa chini na kufikiri ndio watu wanapita na makelele mbalimbali.
It is not a mistake to be born there.
Sio kosa kuzaliwa huko, lakini wewe Mungu amekufungua macho kupitia hiyo.
But you, God has opened your mind to go through that path. No.
Hapana.
Yani nichukie nipende.
Hate me or love me.
That is not the life that God has designed for you.
Haya sio maisha ambayo Mungu amekutengenezea.
You yani kuwa, yani chukia.
Hate it.
If there are people who are helping you, refuse that.
Kama kuna watu wanakusaidia, kataa hiyo.
Refuse that. I remember during the time when we went through financial crisis,
Kataa hiyo. Nakumbuka wakati tumepitia changamoto za kiuchumi,
my mother was calling everyone, hey, please help her, help her, help her, help her.
mama yangu alikuwa anampigia kila mtu, naomba nimsaidie binti yangu, msaidie, msaidie.
I told Mama, why can't you leave God to help us?
Nikamwambia mama, kwa nini usimwache Yesu atusaidie?
Please, I don't want the help of people.
Sitaki msaada wa watu.
And one day I called her, Mama, you know what, Mama?
Siku moja nikampigia simu, nikamwambia mama, unajua nini mama?
Now please help me.
Sasa naomba unisaidie.
Because I want to get out of this situation.
Kwa sababu nataka kutoka kwenye hali.
It is only you, you are holding us in this position. He said, how?
Holding.
Yeah, she's holding us.
Ni wewe ndo unatuweka tunaendelea kukaa hapa.
How?
Kivipi?
I told her, because you are pitying us so much.
Nikamwambia kwa sababu unatuhurumia sana
And you are telling everyone that we are in crisis, we are in crisis, everyone, everyone.
na unamhadithia kila mtu kwamba tuko kwenye shida.
I remember one day somebody called me, he's working in a certain bank, in a certain branch.
Nakumbuka kuna siku kuna mtu anafanya kazi benki tawi fulani akanipigia simu.
Oh, your mama was here. I said, what?
Mama yako alikuwepo hapa. Nikasema Mungu wangu. Tayari.
So I told Mama,
Nikamwambia mama, naomba unisaidie.
help me. You are going to do only one thing.
Na naomba unifanyie kitu kimoja tu.
When people meet you, and they ask you, hey, how is it?
Watakutana na wewe na wanakuuliza.
Because in mom, some they call me Lou, some they call me, how is Manka Lu doing?
Na wakikuuliza Manga au Lu wanaendeleaje?
Mama, you are going to tell them this.
Wewe mama utamwambia hivi.
Tell them, we are doing very well.
Waambie tunaendelea vizuri sana na Mungu anatusaidia.
And God is helping us. And I'm telling you, after a few months, everything changes.
Na ninakwambia baada ya miezi michache kila kitu kikabadilika.
Yaani usipende watu wakubebee bebee hapo, wakupetepete hapo kwenye hiyo sehemu. Refuse, yani chukia. Yani hii point mimi naomba nikomae. Kataa kusaidiwa saidiwa.
Refuse to be helped.
Kataa kubebwa bebwa.
Kataa.
Kila saa wewe, hey, shangazi, shangazi, yaani sina umeme. Kataa, chukia.
Refuse. Hate it.
Chukia, shangazi, mjomba.
Auntie, uncle.
Tuchukie, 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 tukasirike ili tubadilike.
Yes.
Chukie, yani iangalie, mimi nilisema sitaishi Bwana wewe. Hallelujah.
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 Amen.
Don't feel nini? What? Don't feel what? Sio guilt, sio guilt, ile ingine upendo. Ile ingine, kuna ile ingine.
Ndio.
Utaka kusema kitu, Thomas? Ah, not shame, not shame. Offended. If you are staying in Uswahilini, you are moving out now.
Na usijisikie vibaya kama unaishi Uswahilini.
Si ndio? Sasa hivi unatoka, lakini usitoke hapo kusema wasemaji wenyewe wanajifanya wanaongea na matajiri tu.
Sasa hivi
Ah ah.
watarajiwa. Matajiri watarajiwa.
Ah ah. Yaani ni kwamba tunaondoka hapo tulipo. Chukia hiyo hali. Kwa sababu usipofanya haraka, cycle inakubeba namna hii, I'm telling you.
Amen. Because if you don't do fast,
Yaani cycle inakuchukua, unanena kwa lugha, utaomba, unaomba, una crawl. Yaani ukiwa unaomba, wewe una crawl, unatoka pale mlangoni, rika kababasa, wosa kabasha, yembe reko, barabarani, mlima wa Bwana, reke bose.
unatambaa.
Nakwambia hivi, kama usipochukua hatua za makusudi kutaka kubadilisha hali yako ya kifedha, utakaa hapo.
Amen.
Haleluya. Utakaa hapo. Ni juhudi, ni kujilipua. Unaona wale wanaojitoa mwanga, unajitoa mwanga kwamba mimi sikai maisha hivi. Unaambiwa, oh, kodi sio shilingi ngapi ngapi? Hivi unafikiri kwa nini watu unaenda kukata upanga? Kwa sababu si wanadamu. Hey, unajilipua. Mimi nakumbuka hizo nilianza kubadilisha mindset. Nilianza kwenda pale nikasikia kukaa kuna mkutano umetangazwa. Yaani ngoja tu niwaambie, I think God wants to do something. Kuna mkutano ulikuwa umetangazwa. Ni wa Afrika. Mkutano umetangazwa, sijui leadership kitu gani, hata sikumbuki vizuri ile title. Nikachukua likizo kazini, nilikuwa nimeadhimia kubadilisha maisha yangu. Enough was enough. Nikachukua likizo ya siku moja, nikaomba kuna kitu very important naomba kwa attend bosi, ninaomba likizo ya siku moja. Nikapewa, nimeenda, nimevalia, yani corporate lady ndio huyo hapa anaingia. Nimeingia pale. Watu wanaongea vitu vizito. Yaani nikajikuta sasa mtazamo wangu unabadilika hata nilivyotoka pale. Mpaka nikapata na mpaka na mentor alikuwa Mzimbabwe, alikuwa ni mkurugenzi wa insurance company moja hapa. Akaanza kutumenta, ndio mwanzo wa mimi kukutana na Nike, kama mlivyojua ndio mwanzo wa mimi kukutana na Nike, tulikuwa tunakuwa na mentor na mtu. Yaani inabidi ujilipue ufanye vitu ambavyo kiingilio kilikuwa bure. Vitu vingapi viingilio ni bure?
Vingi sana. Ni kweli.
Hello.
Nataka hadi mtandaoni, Pastor.
Yaani amua lip. Ukivuka hivi. Watu, hey, wewe siku hizi mbona umekuwa mara kelele? Sio kelele. Niko kwenye process ya mabadiliko. Niko kwenye process ya mabadiliko. Nakumbuka siku ile moja niwaambie, tukawa tumeenda sasa kwenye HR, tukawa tumeenda retreat. Tumeenda hoteli moja kule White, huko sio White Sand, nyingine kule chini nimesahau. Tumeenda huko, tumekaa. Tukawa tunafanya evaluation. Sasa hapo nimeshaanza process ya mabadiliko. Nilikuwa kwenye vikao siongei si nini. Wakati huo wakiuliza swali. Hey, yani lazima, yani kuna vitu lazima uchukue, yani uwe kama kichaa. Uchukue hatua za makusudi, ubadilishe hali yako ya maisha. Kwa sababu hakuna, yani sio msaada wa watu wa Marekani, nakwambia hivi ni msaada wa Kristo na wewe mwenyewe kuinuka. Eti msaada wa watu wa Marekani. Hey, kwani wale nani aliwasaidia? Unajua kule unaambiwa kuna umaskini wa kutisha. Kule wanaishi kwa kuishi kwa kutumia inahitaji zile civil what? Civil what pastor? Civil support, social services. Kuna watu wanasapotiwa kule. Unaona kwenye mitandao wamepost nini sijui selfie, lakini unakuta wengine wanasapotiwa. Kwa hiyo pambana na hali yako. Kitu cha pili, get knowledge.
Pata maarifa.
Learn, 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 learn.
Pata maarifa.
Learn how well people are making their wealth.
Jifunze jinsi matajiri wanavyotengeneza utajiri.
Wao wametoa wapi? Kwani what is the difference between these people and me?
Kwani wana tofauti gani na mimi?
Learn through books, through seminars, as I say, travel.
Semina, vitabu, safiri.
Yani natamani kule kwenda nje jamani, nani anataka kwenda nje? Twende wote, twende nje mara moja, twende nje mara moja.
Haleluya, mimi Pastor.
Yaani tutokeni. Twende hapo Nairobi kwanza yani. Kwa kweli. Hivi muda mrefu unataka mimi nimeenda ile Marekani pesa wewe was that? Yani inabidi kuondoka haraka.
Chaga. Yaani akili yangu ilikuwa tofauti. Ndio maana mtu aliyosafiri unamuona kidogo anakuwa na tofauti. Kiatu ni vipi jamani? Hallelujah. Work on your mindset. Hii mindset nimeshaongea.
Fanyia kazi mtazamo wako.
Shughulikia mtazamo. Mtazamo ndio unaoshikilia. Kumbuka Gideon. Gideon was there because of his mindset.
Gideon alikuwa pale kwa sababu ya mtazamo wake.
He has a wrong mindset. He thought he was poor. He thought he cannot make it.
Alijiona kama ni maskini, hakujiona anaweza kufanikiwa.
We need the mindset of four lepers. Do you remember four lepers?
Unahitaji mtazamo kama wale wakoma wanne.
Say, if we stay here, we are going to die. If we go there, we are going, let's go.
Tukikaa twende.
Usipobadilika, utabakia hapo. Ukiamua kubadilika, utabadilika. So decide which is the best for you. Nimekuwekea mbele yako the life and death. Choose life.
Uzima
Choose life.
na mauti. Chagua uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Change your mindset.
Badilisha mtazamo wako.
Know that you deserve and you worth to be wealth.
Jua kwamba
You deserve and you worth to be wealth.
unastahili kupata utajiri.
Yani you deserve 100%.
Unastahili 100%.
Your background, your situation, yani is not a problem.
Historia yako, hali yako sio issue.
The problem is you.
Shida ni wewe.
Decide to change today.
Amua kubadilika leo.
Fourth,
Cha nne,
have the right association.
kuwa na watu wanaokuzunguka sahihi.
I spoke about it many times.
Nimezungumzia sana
The quality of people who are around you
ubora wa watu wanaokuzunguka
will determine what you have in life.
utaamua ni nini utakuwa nacho maishani mwako.
You need the right network.
Unahitaji watu sahihi wanaokuzunguka.
I'm telling you, as I spoke about the social poverty,
Nilipozungumzia kuhusu umaskini wa kijamii,
you need social capital.
unahitaji mtaji wa kijamii.
This is what we call it in corporate.
Ndivyo tunapouita katika makampuni,
In corporate, we call it social capital.
mtaji wa watu.
Is the network that you have.
Ni watu wanaokuzunguka.
Yes, I know we believers, we have our tendencies. I know what you are going to say.
Najua sisi waamini tuna tabia fulani hivi, najua tutakachosema.
You say, God is my helper.
Unasema Mungu ndo msaidizi wangu.
God is my helper.
Mungu ndiye anayenisaidia.
I will not depend on anyone. Yes, I was saying, yes, it depends on what you are speaking. But I'm telling you, even for our case, it is people who help us to get out of there.
Hata kwa habari yetu sisi ya changamoto za uchumi, ni watu ndio waliotusaidia kutoka pale.
But don't make people to pity for you.
Lakini usiruhusu watu wakuhurumie.
Kwa hiyo inabidi utofautishe kati ya watu kukuonea huruma na wale watu ambao ni destiny helpers watakao kutoa kwenye ile shimo wakusaidie usonge mbele.
Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuchanganua watu ambao ni wa kukusaidia kwenye hatima yako na watakutoa kwenye hilo shimo, na watu ambao wanakuhurumia tu.
Because the people who pity you, they will continue to stay there.
Kwa hiyo kwa sababu watu wanaokuhurumia watakufanya uendelee kubaki hapo kulia kwa muda mrefu.
I'm bankrupt. I'm bankrupt. You stay there for so many years. The right network will connect you to businesses, job opportunities, many, many things.
Watu sahihi watakuunganisha kwenye fursa mbalimbali.
I say your network is a net, your net worth. Change your character.
Badilisha tabia yako.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Be humble. Be teachable.
Kuwa mtu ambaye unafundishika.
There are many people who are losing job because of attitudes.
Kuna watu wengi wanapoteza kazi kwa sababu ya tabia.
They are losing job opportunities. They are losing business opportunities because of attitude.
Wanakosa fursa za kibiashara kwa sababu ya tabia.
Honor people in authority.
Waheshimu walioko kwenye mamlaka, walioko ndani ya mamlaka.
In authority. My English teacher is here. Parents.
Wazazi, waheshimu wazazi, walezi, waajiri wako kazini, wachungaji wako.
Honor your parents, your guardian, your bosses at work, your pastors. Yes, honor people.
Waheshimu watu.
You may be smart, but honor people.
Inawezekana una akili, lakini heshimu watu.
Overcome bad habits that may drag you to poverty.
Achana na tabia mbaya ambazo zinaweza kukupeleka kwenye umasikini.
Excessive overspending, excessive partying.
Kutumia pesa vibaya, kutumia pesa kwenye mambo kama ya sherehe.
Hey, be a giver.
Kuwa mtoaji.
Give,
Toa
and it shall be given to you.
nao utapewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody is poor.
Hakuna
Give, give.
Toa, toa, toa,
Because you are just a steward
kwa sababu wewe ni wakili tu wa rasilimali za Mungu.
of God's resources. And last, run to God.
Na mwisho, kimbilia kwa Mungu, kimbilia kwa Mungu.
Run to God. Do you remember the widow woman?
Unamkumbuka yule mwanamke ambaye amefiwa na mume, mjane?
Mjane. Hallelujah. This woman was running around the poverty cycle.
Haleluya! Huyu mama alikuwa anazunguka katika ule mzunguko wa umaskini.
His son was about to be taken for slavery
Mtoto wake alikuwa achukuliwa kwenda kwenye utumwa
because of the debt that his husband left, and his husband was a prophet.
kwa sababu ya deni ambalo mume wake aliliacha, na mume wake alikuwa ni nabii.
This woman did the right thing
Huyu mwanamke alifanya jambo sahihi
that I'm asking you to do today.
ambalo nataka ufanye leo.
He ran to God.
Alikimbilia kwa Mungu.
Run to God.
Kimbilia kwa Mungu.
God, here I am.
Mungu, niko hapa, nisaidie.
Help me. You know the situation in my family.
Unajua hali ya familia yangu,
You know the situation that I'm going through right now.
unajua hali ninayopitia.
God, deliver me.
Bwana niokoe.
If you run to Jesus, He will deliver you.
Ukikimbilia kwa Yesu atakuokoa.
Stand up on your feet as we are going to pray that God will deliver you.
Simama kwa miguu yako tunapokwenda kuomba ya kwamba Mungu akuokoe.
It is God who delivers people from poverty.
Ni Mungu anayewatoa watu kwenye umasikini.
Commit yourself to Him.
Jikite kwake,
Yes, He will deliver you.
atakuokoa.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu, kwa sababu tangu mwanzo
Because from the beginning, His intention was to give us power to create wealth.
nia yake ilikuwa ni kutupa nguvu ya kutengeneza utajiri.
He don't want our society to have poor people.
Hataki jamii zetu ziwe na watu maskini.
So let us pray that God will help us.
Kwa hiyo tuombe ya kwamba Mungu atusaidie.
And if you are here, before we pray, and you don't have a good relationship with Jesus, this is the right time for you to tell Jesus, I've heard your word.
Na kama uko hapa kabla hatujaomba na hauna mahusiano mazuri na Yesu, huu ndio wakati sahihi kwa ajili yako. Mwambie Yesu, nimesikia neno lako, ninataka unisaidie, ninatoa maisha yangu kwako.
I want you to help me. I am giving my life to you. If you're here and you want Jesus to be your Lord and Savior, you have never given your life to Jesus, can you raise your hand?
Kama uko hapa unamtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi, hujawahi kumpa Yesu maisha yako, tafadhali nyoosha mkono wako.
Be faithful to Jesus.
Kuwa mwaminifu kwa Yesu.
Just raise your hand.
Nyoosha tu mkono wako.
You have never given your life to Christ.
Hujawahi kumpa Yesu maisha yako, kuwa mwaminifu tu, kwa sababu Mungu anataka kukusaidia katika familia yako.
Just be faithful. Because God wants to help you in your family. Is anyone like that?
Kuna mtu wa namna hiyo hapa
Who say, Jesus, I'm giving my life to you?
ambaye anasema Yesu, nakupa maisha yangu?
Anyone like that?
Kuna mtu wa namna hiyo?
Okay, we are going to pray.
Sasa